Kama ni kuku umetembea chua mahindi.
Mahali yake kesho kuliko majaliwa.
Yeah. Wewe kesho ni wewe, unaenda wapi?
Ni nini?
Rudi hapa.
Ni nini?
Unaenda wapi?
Masaa imefika ya kwenda nyumbani.
Sheria anasema natoka saa 12:30.
Ni saa ngapi?
Bado 30 second, hakuna kutoka.
Okay, hivyo umeongea hizo sekunde 30 zinachakwisha, angalia.
Magharibi ya kuisha. 5, 4, 3, 2, 1.
Zero. Zero. Imefika.
Nilikuwa naangalia mkono yako.
Nimeona akigonga.
Shika.
Nimeona akigonga ndipo. Lakini nakuuliza hii maneno mnatuandikishanga hapa ni kusema tu kweli, tuliandika jana, tukaandika juzi, juzi kutwa mtondogoo pamoja na juzi kesho.
Eh.
Ni ya nini?
Hii ni record ambayo imewekwa sheria. Kitu ya pili, kama ana guest polisi anakuja hapa, anataka kujua ni nani uko hapa ndani, nani mangaya akienda choo naweka record, nani alikuwa hapa.
Ah.
Yaani kila kitu record lazima ajulikane.
Okay. Kwa hivyo mnatuandikisha hapa ndio mtushikishe kwa polisi?
Hapana, si mambo na polisi. In case of like fire extinguisher, yani moto hivi kitokea anajua nani alikuwa ndani, nani alikuwa nje.
Nimeelewa.
Ansa na name yako name.
Name
Name sa ni jina name.
ko ule ule. Aro. Ba.
Ndio hiyo sasa.
Na hapa na hapa.
ID.
Title ID yangu ya shamba niwaandikia hapa.
Hapana ya chamba. Hii ni ya kuonyesha wewe ni Mkenya, ile kitambulisho, namba ya kitambulisho.
Ayo siwezi kumbuka hiyo hapa sawa hiyo hapana. Ha, na hii?
Shida ya kufuata ng'ombe. Hii ni agenda.
Ai.
Agenda yako.
Ajenda ya nini?
Hapa naonyesha, nauliza kama wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke.
Pali yake wao wakaniangalia na mnanijua mimi ni mwana.
Mimi nakujua wewe ni mwanaume, lakini vile umevaa mwingine anaweza changanyikiwa na usitoshe. Iko mtobe ya mwanaume na mtobe ya mwanamke.
Okay, wacha basi niandike ndume.
Mume sawa.
Hapa ndo tunaandika siku ya kuzaliwa.
Date of birth.
Angalia, angalia, angalia mkaka ameandika 2027.
Hajazaliwa bado. Najua hata wewe huwezi jua kuandika andika yako. Ulizaliwa lini by the way? Ama ulizaliwa lini wewe?
Hiyo wakati nilizaliwa kulinyesha. Wacha mvua yenyeshe. Ile inaitwa holonyino. Najua holonyino.
Sasa wewe umesahau kwa sababu ile mgurumo ya radi yote wewe imekufanya usahau.
Zilituangana siwezi kumbuka, lakini kwa sababu tunajua miezi ya mvua, wacha tuandike Septemba.
Sekatamba hiyo sijawahi sikia kwa kalenda. Sukutemba ni kusema nini? Sijawahi sikia kwa kalenda.
Septemba ni nini? August, July, Juni, November, September, December.
Oh, na majua Sukutemba.
Ndio.
Eh.
Hapa.
Time in. Wakati ni kuingia.
Oh, na mbona Jemasinta naandika saa 8 ya usiku?
Huyo amechanga. Na si nilikataa kusaidia yeye. Nilikuwa tu hata hapa kwa chanda na andika chula. Mimi nawacha tu.
Ni uchawi.
Mojawi.
Sile maembe mama Kai ameandika hapa. Wacha tu mchezo. Hapa naye ni gani?
No government.
Women.
Government.
Eh.
Government ni kusema uko ndani we alishinda ache sugu imegwenda ache vitu kama hiyo.
Kwa hivyo hapa ni maoni.
Maoni. Maoni yako.
Ai, hii nayo ni mzuri. Hii wacha niandike.
Andika. Usiandike kwa Kimasai.
Hii.
Ni Kisungu peke yake.
Nataka kuandika tuongezewe mshahara, si ni maoni?
Maoni ya huko ndani si ya mshahara leo ile sogu yako logwa ama andika hata mimi ni faida kwangu.
Ameandika malenge.
Ni vile kichwa yake inakaa hapa malenge.
Na masikio yake anakaanga kama ile kikombe ya UEFA. Hii watu hakuna. We. Kesho. Kesho la wala hii.
Okay, salimia bibi. Yes. Yes.
Ah, Mogaka, you are here.
Yeah.
Ah, have a seat.
Kwa kiti.
Eh, kwa kiti.
Alright.
Mogaka, unaendelea aje?
Kumeendaje? Kama nimekosea pole.
Ah, tumekaa chini na management ile ingine yote.
Yes.
Tukakuangalia, tukaangalia your behavior all around, how you work at work, na tukaona you are one of our impressive workers. Kwa hivyo umeimpress management na mimi pia kama manager umeniimpress.
Okay, ndio nasema pole mtosi kwa sababu sasa hiyo pressure nimewapea unaongea poleni kwa sababu ni mambo ya nyumbani tu, pole haki.
We, Mogaka, acha niongee lugha ya taifa. Yaani ni maanisha hii.
Yeah.
Wewe unafanya kazi vizuri ukilinganishwa na hawa wakazi wengine, na hawa wafanyikazi wengine.
Ah, thank you.
Hata najua vitu zingine wanakuwekanga huko Chamasunde, wanakuweka fanya hivi tu poison manager, sijui nini tumutese.
Yeah.
Hiyo ni vitu wanakuwekanga na pia pressure.
Asante, asante.
Na kwa sababu ya hayo tumekaa chini na management na tukaona Mogaka should be rewarded.
Yes. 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 Oh, asante.
Nikurudishie shukrani.
Thank you. Nimefurahi.
Kwa hivyo, can you close your eyes?
Okay, nilijua tu lazima tungeomba na tungeanza na maombi. Bwana tunakushukuru.
We, sio maombi. Close to the eyes. Surprise! Ndio hii.
Hii ni ya ule matope.
Hapana. This is your new uniform.
Ai, na ulichuaje measurement?
Ah, kila kitu iko hapa kwa faili.
Ah, thank you so much.
Karibu. Close another.
Aki utanimaliza leo.
Iko na sati.
Ah, nyeusi sister stua customer hizi ni kama ya wachawi.
Ina match.
Oh.
Black na black.
Oh, yeah.
Upate uko smart.
Thank you.
Na pia iko na surprise ingine.
Yeah. Haya,
Kofia.
ya. Hii sasa ni ile ya wasena. Oh, sorry. Nimekugonga. Hii sasa unaona hii ni ile ya msenanga. Takuwa naimba tu hapo. Sikaopanga kwako omokate pepo.
Hiyo uimbiange customers wakikunja, unawafurahisha, unafanya ile customer service.
Yes. Thank you. Thank you. Yes.
Na Mogaka, na pale usisahau, nataka ukue masikio yangu na macho yangu.
Aya. Hey.
Wakisema kitu yoyote kuhusu management, kuhusu Mama Kayai, kuhusu hoteli, anything, unakuja unaniambia.
Bas, nitakuwa baka mapua yako.
Na kwa sababu ya hiyo, hata viatu toa hizo.
Nitoe?
Unaona hizi? Toa kwa meza.
Oh, sinanuka. Ni chaso.
Sasa funguo ni yako.
Oh, gaki umenimaliza, gaki umenimaliza. Aki, wacha kidogo. Wa. Hey. Hey. Wacha kwanza nifikirie. Ama huyu mtu ananitaka tu kabisa huyu mrembo ni kama ananitaka. Hii imeenda. Hii ajili hii imeenda. Hii imeenda. Hii.
Sasa Mogaka, nilikuwa nataka pia unisaidiange kufanya hesabu.
Yes.
Ile siku
Sasa hapo ndio umeharibu. Mimi mambo na hesabu ni kama super highway ile inaenda hivi na ingine, mimi sijuagi hesabu.
usijali.
Ache sasa hapo.
Sasa unaona hapa kwa sales tuko na sales, tuko na profit na tuko na losses.
Yes. Yeah. Yeah.
Ti sawa? Kwa hivyo nikusaidia aje?
Unafanya nini? Unafanya nini huku?
Tunafanya mahesabu, nikusaidia aje?
Si nilikuwa nakutafuta ni nini? Nilikuwa nimesahau kifunguo, nilikuwa nimekuja kutafuta na kuuliza kila mahali nashangaa uko hapa.
Shika fungua. Kuna mambo tunafanya muhimu.
Ah, sitaki.
Ehe. Alafu inaendaje?
Nilikuwa nakwambia
Yeah.
Kwani unafanya, unajua nilikuwa nashangaa because si ulikuwa umesign pale kwa gate umeenda home, tena naona umerudi.
Hey,
Lasta, we are in the middle of something very important.
we are about to doing.
Lakini si masaa za kwenda nyumbani zilifika.
We are in the middle of doing something. Yes, eh?
Nitakungoja Mogaka, ukimaliza uniambie.
Si nimesema mimi naenda na taxi. Wewe enda tu.
Unakuwa na capital, na uko na profit, na uko na losses.
Yeah.
Profit ni ile pesa unapatanga kawaida.
Yes.
First thing unaanzanga na capital.
Hii capital ndio inakuwa capital city.
Hii capital.
Shinda we ni Simba wa Yuda. Sasa huyu ni nini tena sasa? Sasa anataka nini sasa sasa hii? Hello manager?
Umefika kazi?
Niko sawa kabisa, ndo nimefika kazi, ndo ninaanza.
Sawa, nilikuwa nataka niletewe breakfast.
Chameni, mi nimeanza kazi. Si ungeenda tu kabisa jikoni ujichukulie nini chai ukunywe tu huko tafadhali.
Nimesema niletewe breakfast kwa ofisi.
Lakini si ndo nakwambia ndo nimefika kazi, ndo nataka kumop, niko na kazi mingi hapa ndani ya hoteli, ninaomba tu, si kwa ubaya.
Mimi na wewe ni nani wa kutuma mwingine jikoni?
Ni kama ni wewe ni manager, ukisema kitu ni sawa. Ni sawa. Lakini huyu ni nini namsumbuanga huyu sasa, ni nini namsumbua huyu? Ni kabisa niko na kazi mingi na ningojea na anataka bado nimpelekee chai. Ni nini nasumbuanga huyu mama? Maana ni nini? Ah, maana ni nini? Ah.
Egima. Ah, kitu iko na homa hii. Hii ni kama ameshika homa. Nini mbaya na yeye?
Bahali yake. Habari yako?
Mzuri sana.
Uko sawa?
Niko sawa na shukuru. Unaenda wapi? Rudi. Rudi nyuma. Unaenda wapi?
We kichwa yako ni mzuri kweli?
Kichwa yangu iko sawa, unaona iko wapi? Si iko hapa tu na mimi. Imeharibikia wapi?
Sijui kama ungependa labda nikuletee na kitu ya kukula nayo au kunielezea.
Hii ni nini?
Ni chai yako.
Mimi sijaitisha chai.
Si umenituma, umenipigia simu saa hizi nini madam, ukaniambia ya kwamba unataka chai.
Is this the kind of tea you serve to your manager? Hakuna thermos kwa hii hoteli, unaletea mtu hata maybe umeweka poison. Ama hata unaweza kuwa hata umeitemea mate ukiniletea kwa njia. What is this? Hizi ni madharau.
Okay, nilikuwa nafikiri unakunywa tu glass moja ya chai. Ningekuwa najua unakunywa mingi ningekuletea ndani ya thermos.
Ungeniletea chai, ungeniuliza, "Madam, umesema uletewe chai. Ulikuwa unataka uletewe na nani na isaviwe aje? Ako wapi Mokaka?"
Oh, ungependa Mokaka ndiye akuletee, si mimi?
Mokaka is the one who specifically and specially cooks my tea. Anaweka tangausi, anaweka maziwa mingi, na anaweka sukari kwa umbali na majani kidogo.
Pia naweza nikakuwekea na nikuletee kama vile Mokaka anakuletea. Ni vile hukunielezea vile unataka.
Ukinipikia utakuwa Mokaka? Kwa sababu nitakupea recipe, lakini ukinipikia utakuwa Mokaka?
Lakini nikuulize Katunge, nilikukosea mahali?
Usiniite Katunge. Shame on you. I am manager Katunge. All madam to you. Ti sawa? Hizo madharau madharau unanionyesha hapa, hapa hazitaingiana. Hazitaingiana, my friend. We are not age mates, first of all. Chai yangu inatengenezangwa na Mokaka. Uende utafute Mokaka huko, umwambie in 30 minutes I want my tea.
Madam, naomba ile kitu nilikufanyia siku moja.
Hebu chukua hii nonsense na uende nayo. Na usinilalimbie siku mimi. Na in 30 minutes, Mokaka and my tea here.
Hiyo ni maswali gani unaniuliza?
Sikuulizi maswali, wewe unaenda wapi?
Kwani wewe hujui pahali mimi naenda?
Wewe unajipeleka tu hivi hivi. Wewe unaona mimi nimekaa tu hapa, mimi ni sanamu tu. Hakuna kitu nafanya hapa najielewa.
Hapa ni kwangu. Na naweza kuja dakika yoyote na saa yoyote na hakuna mtu wa kuniuliza mimi.
Hapa najua ni hoteli yako, lakini point of correction, si kwako, kwako ni nyumbani. Hapa ni kwa biashara. Na biashara yako na sheria regulation yake ile imewekwa. Kila mtu ile anaingia hapa lazima anafanyiwa search, lazima anaripoti hapa, anaandika jina yake ndio anaingia. Nitajuaje kama unabeba bastola na marisasi hapa ndani?
Mimi usiniletee upuzi. Hakuna kusachiwa hapa.
Sheria ni msimamo, nagata mbele, nagata nyuma, nagata mwenyewe, nagata employee.
Si mimi ndasachiwa, labda watu wengine, sio mimi.
Wewe lazima unaenda wapi? Rudi hapa.
Bahali yake.
Hey, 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 Mama Gayaye. You slapped me.
Sio Masuti na nani mbaya na wewe? Huwezi ona nimeshika kisu unakuja kunishtua. Ningepinduka nikudunge mapua ungesema nini naendelea?
Pole, sikuwa nimejua umebeba kisu. Nilikuwa najaribu tu nikuchekeshe.
Sitakangi mimi upuzi kama hizo tafadhali. Mimi ni mtu niko busy hapa unakuja kunishtua shtua hapa.
Si nimekwambia I'm sorry, kwani mtu yukwambia I'm sorry so many times? Pole, I'm sorry, kwani wewe hujui difference ya kusema I'm sorry and pole pole? Sikuwa najua umebeba kisu. Tena unajua mtu anafaa kutingiswa huku ndio aweze kukuwa na long life.
Okay, wakaambiwa na nani mimi nataka kurefushiwa maisha. Haya, kwa sababu ni kiherehere inakuletanga hapa. Ni kiherehere gani inaendelea huko mbele?
Niko na stress by the way. Because unajua wanasemanga asiyesikia la mkuu
Ndio. Ana masikio, ana masikio. Ehe.
Hapana, nafunyikanga mguu. Sasa mimi niko tayari kufunyika mguu bwana. Nimewachana na kusikiza la mguu because nimechoka na huyu mguu wangu. Wacha nifunjike mguu.
Okay, Chemosunte, unajua ukiongelesha mtu unaendanga hwe hwa, unaenda bypass, unaenda overpass, unakuja walk about. Ndio, okay, nielezee pole pole ile kitu nakuleta hapa.
Ni ile stress yenye niko nayo because of huyu mdemu.
Kasichana gani?
Katunge, Regina.
Huyo na mama.
Ananibo huyo msichana mama.
Okay, shida ni nini?
Aki anani stress, imagine sasa kila kitu ni mimi ananiingililia, kila kitu ni mimi. Nimechoka kuingililiwa. Mimi hata niko karibu kuacha kazi because jana first of all leo ameniambia nimletee chai. Nikapeleka chai, akaniambia ati anataka Mogaka ampelekee chai yeye. Ati si mimi mboga. Kwani Mogaka anampelekea chai kama nani huyo msichana? Kichwa chake ni mzuri.
Twende pole pole. Hey, wai, wai, wai. Mogaka amempelekea chai. Shida iko wapi? Wapi?
Ngoja. Jana usiku imagine. Ndio hii sasa story. Nilienda Mogaka ati amesign ametoka nje.
Oh, hii kitabu tunaandika wakati anaingia na kuna kutoka.
Yes.
Ehe.
Kurudi nilisahau kifunguu ya nyumba. Hey! Nimewapata wako pale kwa kaunta wakiwa wawili. Wawili wanafanya nini? Wamesign ati ametoka. Wanafanya nini hapo kwa kaunta wakiongea nini?
Okay, kulingana na mawazo yako ulikuwa unataka wawapate wakiwa wangapi?
Okay, kwa hivyo wewe uelewi ile kitu nakwambia.
Okay, problem yako na hiyo ni nini?
Nakwambia Regina ananisumbua na ni kama anataka. Mogaka si boyfriend yangu lakini bado kwani
Lakini sasa kitu moja nataka uelewe Chemasunte. Hii Mogaka ambayo unaongelea, ni nani hapendi Mogaka? Mogaka ni mtu inakuanga na roho ya kupendwa. Mama kaya anapendanga Mogaka saa yote, Mogaka, Mogaka, Mogaka. Hii ingine ilikuwa manager bali yake Mogaka. Sasa hii ikatokea ikipenda Mogaka, so shida yako wapi?
Okay, Ole Matope huko site yangu. Kwa hivyo unaungana na yeye.
That's a problem. Unajua Mogaka anakaanga kama kiteddy bear kinono. Sasa inapendeka.
Ah, mimi nimechoka na nyinyi. Lakini huyu Katunge atajua mimi ni nani. Hata huyu msichana ukimwangalia vile anakaa, anakaa sura ingine ukimwangalia anakaa number 1. Ako straight hivi hata ananga kafiga. Aya, ukimwangalia macho zake zinakaa mongolis ni kubwa kubwa. Huyu anaweza penda tu na Yokozuna, Mogaka hawezi kumpenda.
Hiyo figa unasema ana uliambiwa na nani wewe uko naye?
Wacha nikwambie, ukiendelea hivyo hata wewe ninaweza nikakufanyia kitu ambayo nini. Enda ukae na huyo Regina wako.
Okay, kafika uko nako lakini kadogo.
Au, ai, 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 au, hapana, ai. Ni nini ya? No, hapana, sitaki. Au, Mogaka! Ole Matope, ai, ni nini inaendelea hapa? No, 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 no. No, kuna shida hapa.
Lasita, shinda iko wapi unapiga kelele huku unatuimbisha?
Nimeweka simu hapa. Hapo kwa hii table. Nikaenda kidogo kurudi nimepata simu yangu imechukuliwa. Nani amechukua simu yangu?
Simu inapotea aje na uko hapa peke yako?
Unasema hakuna mtu amechukua simu na nimekuambia nimeweka simu juu ya meza na imeenda na unasema hakuna mtu amechukua aje.
Nini ninaendelea hapa?
Na wewe ndio security wa hapa na
Nasikia mwizi mwizi mwizi, nini hii kelele mingi ni ya nini? Sema hiyo moto umewaga hapa na maga machi na sima saa hii iko wapi?
wana wewe hiyo saa yote huyu akipiga ndulu hapa akituimbisha, saizi ndio unaingia anyway. Anasema ameimbiwa simu hapa na ako peke yake. Kichwa ya huyu inaluka.
Wewe anamaanisha simu umepotelea tu hapa ndani, wewe achitoka nje nayo.
Si uongo. Siku za mwezi zimepatikana ni 40, si ndio? Lakini leo zitapatikana ni one day.
He, na mimi gama taugurti managing director ya hapa. Nimegaa tu hapo nimeangalia. Hakuna mtu umetoka hapo nikaingilia mimi bila kuona hapa ndani. Hakuna mtu mwingine ameingia.
Kama hautaki kazi usituletee kisilani hapa. Kama hutaki kazi useme hutaki uende.
Kwa hivyo simu yangu imepotelea kwa
Haya,
Eh,
hewa.
Edward ako jikoni.
ngoja.
Edward ako jikoni. Mbali yake ako pale kwa gate.
Eh.
Mimi nilikuwa kwa ofisi.
Na kweli mu.
Ni nani amechukua simu?
Bada wanne kana ma chaliftan na dhageeffatan yoo ta'an.
Wewe ongea lugha yenye nasikia.
Mimi nasema muache kelele, munyamaze, munisikilize. Sawa sawa. Nasema hivi, kama simu imekupotelea hapa ndani, na labda hata wewe imefanya ile misplacement ya sim card, wewe sijua labda umeweka bahali mbaya. Wacha sisi anapiga, alafu akipatikana nachukua simu yako.
Ah, wewe uko na good ideas.
Eh.
Hiyo iko sawa hapo, tutajua leo atajitokeza. Tumchue.
Wacha sisi napiga hiyo simu, napatikana saa hii. Tupige simu yako ama ni yake sasa?
Si upinge yenye imepotea.
Sasa unapiga simu gani lakini wewe kichwa yako mzuri? Si simu yangu nimepotea, unapiga ya manager ya Gaskan? Ah, lakini mtoto.
Unajua, wacha nipige ni yako.
Ndiye.
Chumututunde, chematusunde ndo hapa. Anaangalia. Haya.
What is this?
Kwani kuna majini kwa hii hoteli?
Hey, mwizi amepatikana ama hajapatikana? Hey, umepata. Kumbe mama Kayai vitu zake hizo zimekuwa zikipotea, ni wewe umekuwa ukiiba.
Jematusunde, wewe hapana mtu mzuri. Inasemekana never trusting anyone.
Naongelelea nini? Mimi nimeibiwa simu.
Yaani mimi nimekaa hapo hata nimeona ukipeleka simu bande. Mimi nilikuwa nafikiri wewe anaweka simu ya manager kwa pochi yake.
Hebu rudia kitu unasema.
Hivyo vile mimi amesema. Mimi naangalia yeye anaweka simu yake hapa ndani, mimi nikifikiri yako.
La sita, hata una adabu. Nonsense. Eh? Yaani unaniita mwizi na ni wewe ndio uliweka hiyo simu yako hapo. Kwa mama Kayai.
Wewe uliniona ni kufanya nini kwa mama Kayai?
Mshike tuende.
Chematusunde,
Tutaenda.
Mimi si
I'm taking you to Mama Kayai, tuende.
Kwa nini unaniekelea mimi ni mwizi? Kwa nini
Chematusunde uendi?
Mimi sijakuwekelea ni
unaniekelea mimi ni mwizi?
Chematusunde uendi kwa Mama Kayai?
Ataenda.